Baada ya kukaa dakika 5 yule mtoto akaa ameniita bibi, mimi sikuiba hela, nilikuwa na mtoto wa Inyasi.
EATV ilifika eneo alilokuwa anaishi marehemu huyo na kufanikiwa kuzungumza na bibi wa marehemu, naye anaelezea jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Pata mwanangu ilikuwa ni saa 1 hivi, akaambia Meto, ya, toka ndani kutume. Yule mtoto kwa vile alikuwa anamwemelea vitu dukani akatoka. Yule kijana anamwambia nyoko, wewe twende huku, nani ananiibiaga hela? Akasema mimi sijawahi kuiba. Ndio kumfungia kwenye store sasa. Kuna shahidi wa pili ambaye alienda kumgongea kwenye mlango wake, akamwambia kwamba mchapa mtoto wako bibi yake hayupo. Akamwambia na mimi nitakumaliza nikitoka. Na mke wake pia akamwambia mfuate bibi yake ukamgongee. Basi yule jamaa akadai kwamba mimi kama nataka kumuua mtoto niko tayari kufa. Alivyotoka mle ndani alikuwa hawezi kutembea, akamtupa hapa, akawa amemwagia maji. Ndio jamaa alimbeba akaja kumweka kwenye mlango wangu.
Akaenda kule chumbani kwake akampigia hodi akamwamsha, akamleta hapo kibandani. Alipomleta hapo kibandani akamuuliza, "Sema ukweli na wewe, nani anaoniibiaga?" Nani Meto akasema mimi sijui. Alivyosema hivyo akamuingiza kwenye hilo kibati kwenye kibanda, akawa ameshika libomba akaanza kumtandika nalo.
Baadhi ya majirani wamesikitishwa kutokea kwa tukio hilo lililopelekea kukatisha ndoto za mwanafunzi huyo.
Nimesikitika sana kwa kweli. Kama jamii, viongozi, mnaomba mtusaidie, angalau mtoe hata onyo kali kwa watu kama hawa, kwa sababu huyu kijana sasa hivi amemkatisha maisha yake na malengo yake.
Hata kama panatokea tuhuma kama hizo, wazazi wa mtoto washirikishwe, hatimaye sheria ichukue mkondo wake, si kuchukua tu maamuzi mikononi, si kuchukua sheria mkononi.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akiwaasa wananchi kutojichukulia sheria mkononi.
Mtafuta mtu mmoja anaitwa Hamadi Juma au Mororo. Huyu mtu ana duka maeneo ya Bomani juu huko. Kuna kijana aitwaye Method Hassan mwenye umri wa miaka 12, ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kalangalala. Huyu kijana alikuta dukani kwa huyu Hamadi akiwa ameiba shilingi 12,000. Kwa mwenye duka alianza kumshambulia, kumpiga sehemu mbalimbali, ngumi, mateke. Kwa hiyo amefariki akiwa anapata matibabu hospitali ya wilaya ya Geita.
Kutoka hapa kata ya Kalangalala mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.